Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa leo Julai 16, 2024 kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mabasi 100 kupoza makali mwendo kasi. Mchechu ataja mikakati mchakato wa kupata mkopo NMB, ataka kampuni zaidi kuwekeza kwenye mabasi. Vigogo mashirika mtegoni tena kufyekwa. Habari kamili inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Chonji hali tete apigwa kifungo cha maisha jela. IGP Wambura akana polisi kuhusika na utekaji wa watu. Sasa kufahamu zaidi pia kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 3, habari hiyo imeandikwa hapo. Alichokiimba Mizengo Pinda kwa Rais Samia, utafiti wataja dawa kudhibiti udanganyifu mtihani vyuoni. Dawa gani hii? Jipatie nakala yako ya Mwananchi asubuhi hii ya leo uweze kufahamu zaidi. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Samia nimeridhishwa na Katavi, asifu matumizi ya fedha za miradi, bei elekezi ya mahindi sasa 600, akagua hospitali Rukwa, asisitiza fedha za mavuno zikate bima. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Habari Leo asubuhi hii ya leo. Mchechu ataka mashirika yawekeze nje ya nchi, udaktari kuingiza mabasi 100 mwendo kasi, mashine za tiketi za kielektroniki kurejeshwa, bilioni 33 kukarabati MV Liemba. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo. Basi la tumbukia mtoni, wawili wafa, wafanyabiashara EAC wafurahia Sabasaba. Kada UVCCM auawa, wawili washikiliwa. Utakufahamu zaidi kuhusiana na kada aliyeuawa na wawili walioshikiliwa, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 21. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Rais Daktari Samia ataja neema kibao Rukwa, ni ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Nkasi, mnara ya mawasiliano na mradi wa maji wa Ziwa Tanganyika. Asifu utendaji mzuri wa madaktari wauguzi, asisitiza utunzaji wa vifaa vilivyopo. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Majaliwa aishukuru Denmark kwa msaada, Chatanda avuna wapinzani 80. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 17 ya gazeti hili la Uhuru. Rais Daktari Mwinyi ataka utunzwaji mazingira. Mchechu, serikali imejipanga mashirika uwekezaji nje ya nchi. Hospitali ndani ya meli ya Safina kuwasili Dar. TCU yafungua dirisha la udahiri wa tahadharisha kuhusu matapeli. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika wafanyabiashara wafunguka mazito mbele ya Waziri Jafo, waanika vikwazo wanavyokumbana navyo, wataja baadhi ya taasisi Kuwa kikwazo. Mwenyewe aahidi neema, aimiza ulipaji wa kodi. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4. Mchechu ajitosa kuboresha huduma mabasi mwendokasi. Jafo aiagiza WMA kupima ubora mita za umeme. CPA Makala azidi kukagua miradi daa. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Dar Dodoma Pwani walivyochangamkia hati miliki za ardhi maonyesho Sabasaba. Kanisa Katoliki lalaani shambulio dhidi ya Trump. Namna gani ambavyo kanisa Katoliki limelaani? Jipatie nakala ya Majira, nenda katika kurasa ya 19. Habari hiyo pia imeandikwa hapo. Mimba za utotoni, udumavu tishio kubwa mkoani Katavi. Samia uso kwa uso na vigogo wa taasisi na mashirika ya umma. Vigogo gani hawa? Jipatie nakala ya Majira na nenda katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Jamvi la Habari. Gazeti hili limeandika Rais Samia usipime Rukwa, apokelewa kwa kishindo na wananchi wa Nkasi kuizindua hospitali ya wilaya hiyo itakayotoa jawabu kwa kazi zaidi ya watu 400,000. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Matumaini ya wachimbaji madini ya paa Katavi, umeme watajwa kuongeza uzalishaji wa madini mkoani humo. Waziri Mavunde atoa neno. Fanyeni kazi kwa uadilifu wa weledi. Majaliwa azindua mfumo wa VAR kwa mechi za ligi kuu. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Umoja wa Wanawake Wizara ya Fedha wazinduliwa. Takufahamu zaidi pia kuhusiana na habari kama gazeti hili la Jamvi la Habari, nenda katika ukurasa wa 4. Habari hiyo pia imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Daktari Samia kuibeba sekta ya utalii Katavi, ahidi kufanya filamu nyingine ya Royal Tour hifadhi ya taifa Katavi, asisitiza kero na changamoto za wananchi, awapo maelekezo wasaidizi wake. Hii ni kuhusiana na ziara ambayo ameifanya mkoani Katavi. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Wamachinga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan timua vumbi mkoani Rukwa leo. Basha toa maelekezo gharama ya ununuzi wa mahindi NFRA. Takufahamu zaidi pia kuhusiana na habari kama gazeti hili la Wamachinga, nenda katika ukurasa wa pili. Habari hiyo pia imeandikwa hapo. Bashungwa, maelekezo ya Rais Samia yatekelezwe kwa kasi. Hazina yatamba kufanya mambo mawili makubwa kila mwaka. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Wamachinga. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari. Gazeti hili limeandika Rais Samia aanza ziara Rukwa kwa kuzindua hospitali Nkasi, apokea taarifa ya ujenzi wake, awajulia hali wagonjwa waliokuwa wanapatiwa matibabu hospitalini hapo kuendelea na ziara leo. Aweso itakapofika 2025 upatikanaji wa maji vijijini utakuwa 85%. Habari kamili soma ukurasa wa 3, imeandikwa hapo. Waziri Mkuu aishukuru serikali ya Denmark, aagana na ubalozi wake. Bashungwa, mtandao wa barabara Katavi wafika kilomita 340 kutoka kilomita 1.9.
Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti la mwisho, gazeti Mwana Sports, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapo kwenye upande wa michezo. Gazeti hili limeandika kambi ya riadha usipime, chama Simba haijaisha, ngoma ya tua TFF, Lameck Lawi yumo, Yanga Sports yashusha mwingine pale kati, Eurocopa kibabe sana. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Mwana Sports, nenda katika kurasa ya pili, habari hiyo imeandikwa hapo. Manula, tatizo liko hapa, kuna hili la Fisari alafu kuna hili la Aziz Ki. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.